Mheshimiwa, una dakika 2 za kuendelea kujieleza.
Anyway, miongoni mwa mambo hayo ambayo yamenisukuma kuomba fursa hii, kwanza kabisa kuna changamoto hapa imejitokeza ya masuala ya rasilimali fedha au masuala ya mkwamo wa kiuchumi kwenye baraza letu. Baraza la Vijana CHADEMA ni muunganiko wa vijana wenye taaluma fani tofauti tofauti, na Mwenyezi Mungu amewajalia kalama na vipaji tofauti tofauti, lakini bado tumeshindwa kufungamanisha mawazo yetu na kuweza kutengeneza angalau fursa za kuweza kutusaidia kiuchumi. Leo kulikuwa na changamoto hapa ya nauli tu, lakini baraza la vijana nikipata fursa ya kuwa makamu, tunakwenda kuhawisha, kwenda kuanzisha angalau kuwa na miradi hata kama ya kaosh katika ngazi ya kikanda, kitu ambacho hakishindikani. Unaweza ukaratibu hizo shughuli ukajaribu kupunguza baadhi ya hizi changamoto. Changamoto kubwa ambayo inatuface kama baraza, hali ya utegemezi katika masuala ya kiuchumi. Hii inapelekea watu kuwa na kutokuwa huru katika maamuzi yao ya kifikra. Sasa naomba hii ridhaa, endapo nitapata fursa kwenda kushauriana na mwenyekiti wa baraza na kamati tendaji ambayo ndio chombo kikuu cha maamuzi kuweza kutoa huo mkwamo. Lakini pia kuna swala la mgawanyo sawa wa kifursa. Kama baraza la vijana kumekuwa na fursa kadhaa ambazo zipo siku zote, lakini ukiangalia leo hapo kuna kitu nimejifunza. Kuna wachangiaji wengi wana uwezo mzuri sana kujenga hoja, kuchangia, kuweka tafakuri na kufanya udadisi, lakini katika fursa nyingi nyingi za mijadala na masuala mengine huwa hawaonekani, hususan watu ambao wanatokea katika mikoa ya pembezoni, inaonekana kama ushiriki wao umekuwa tofauti. Lakini kama nitapata hiyo fursa, tutakwenda kuhakikisha kunakuwa na usawa wa mgawanyo hizi fursa bila kujali nani anatokea wapi, bali kwa kuzingatia nani ana uwezo gani ili aweze kuleta tija katika mustakabali wa baraza letu na chama kwa ujumla.
Asante. Muda wa dakika 5 na sekunde 11. Sasa naomba niruhusu maswali, na yatakuwa maswali matatu na nitachukua kwa au kubalance maeneo yote. Swali la kwanza, kolamu hii naona mkono mmoja, kwa hiyo utawakilishwa na hapo. Swali la pili, hapa naona mkono mmoja ni mwishoni pale, na upande huu tutawakilishwa na mkono hapa.
Asante kwa nafasi hii, mwenyekiti wa uchaguzi. Naomba utuambie athari za rushwa katika uchaguzi huu. Asante.
Unaweza kujibu moja kwa moja, unaweza kuyasubiri yote matatu yaulizwe.
Asante.
Naomba nisikie. Swali umeulizaje? Ngoja, ngoja, ngoja tafadhali sana. Tafadhali sana. Naomba urudie na kusikiliza mimi hilo swali. Asante. Asante. Manake swali jinsi lilivyo linataka kutuambia kuna rushwa kwenye uchaguzi huu. Na maana yake hiyo ni tayari ni tuhuma ambayo itahitaji ushahidi baadaye. Nafikiri mimi nisijielekeze hilo swali kujibiwa. Naomba tuheshimike, nani, heshimu kiti, heshimu tu meza. Swali jinsi lilivyo, maana yake kuna rushwa. Maana yake utahitaji baadaye kuthibitisha rushwa. Sasa kama hatuna ushahidi wa hiyo rushwa inayosemwa, nafikiri sio swali mwafaka. Labda ungelikuwa ungelitengeneza kivingine. Naomba ukae. Naomba ukae. Naomba ukae.
Asante. Naomba ukae. Asante. Naomba swali liulizwe kutoka pale mwishoni.
Asante ndugu mwenyekiti.
Kaka Benja. Kaka Benja. Kaka Benja. Naomba tulie. Naomba tulie.
Order.
Naomba ulize swali hapo.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Naomba nimuulize swali ndugu mgombea. Unadhani ni sifa zipi za kipekee zinazokufanya uwe chaguo bora kwetu?
Asante, majibu.
Asante sana Mheshimiwa mjumbe. Actually nimejipambanua, nimeona na sifa bainifu huenda zikawa zinastahili kuwa na sifa kugombea. Kwanza na uzoefu na masuala ya kiuongozi hususan katika chama, maana tangu 2017 nipo katika harakati za Chaso, nimeshiriki ngazi ya jimbo mpaka sasa hivi bado nipo kwenye harakati za chama, lakini pia nina uzoefu nje ya masuala ya kisiasa. Nimekuwa mjumbe na mwenyekiti wa bodi kadhaa katika ngazi za kijamii ambazo naishi, lakini pia mpaka sasa hivi nimekuwa program coordinator wa baadhi ya program nyingi nyingi katika mashirika yasiyo ya kiserikali.
Asante, karibu swali la mwisho.
Asante. Kwa majina alikuwa Joshua Felix Bigawa, katibu wa Baraza la Vijana mkoa wa Kigoma. Ndugu Mwitu, no reform no election. Taja vitu vitatu, mambo matatu ambayo yatakupa mamlaka wewe ya kuzuia uchaguzi.
Naomba wajumbe tuwe na utulivu. Naomba tuwe na utulivu. Sitaki nijaribiwe kufanya kitu ambacho sikufikiria kukifanya, nikatafsilika kama nimekuwa tofauti na nyie. Naomba nisijaribiwe kwenye hicho kiwango. Ukiacha kwamba sasa hivi ni saa 11 asubuhi. Naomba majibu ya swali.
Asante Mheshimiwa Bigawa. No reforms, no election. Kwanza ifahamike, tunavyozungumzia BAVICHA, BAVICHA ni machinery ya chama. BAVICHA ni mkono au ni mashine au kitendea kazi cha chama. No reforms, no election sio statement ya BAVICHA, ni statement ya chama. Sasa nadhani ukirejea hata 2019 tulivyoamua kuepuka na uchafuzi wa serikali za mitaa, ilikuwa ni statement ya kichama ambayo mabaraza tulikwenda kuishi. So no reforms no election, kwa sababu ni statement ya chama, sisi kama BAVICHA tutakwenda kuishi kutokana na kama machinery ya chama.
Asante. Muda wa dakika moja wa kujibu swali ametumia sekunde 35, na kwa sababu ilikuwa ndio swali la mwisho, nafikiri tumia sekunde 30 zilizobaki kuomba kura, then utakaribishwa uketi eneo hilo.
Mimi kama Juma Mohamed Ng'itu, mgombea wa nafasi ya umakamu Baraza la Vijana CHADEMA Bara, ndugu wajumbe, kwa heshima na taadhima, naomba mnipe kura za ndio niweze kuwa makamu wa Baraza la Vijana CHADEMA ngazi ya taifa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante. Naomba Hamasa mnitie Mkola Masud.
Na wakati anakuja Mkola Masud, naomba nisaidie kushare maoni yangu kidogo kuhusu namna ya kuuliza maswali. Sitoi maelekezo muulizeje, lakini natoa maoni. Unaweza ukawa una swali lenye nia njema, jinsi ambavyo likaulizwa likapoteza ile nia njema. Kwa hiyo tutengeneze maswali kama ni technical kwa ajili ya kupima, kama tulivyokubaliana, tutege hiyo mitego kwa ajili ya kupima. Unaruhusiwa kukaa pale. Lakini tusitengeneze maswali yenye sura ya tuhuma ambazo zinaweza zikatuhitaji zaidi ya tukapoteza muda mwingine ambao sio lazima. Mheshimiwa Mkola, karibu kwenye podium. Una dakika 5 za kuongea na mkutano, na baada ya kujieleza kwenye mkutano kwa dakika 5 utakuwa na maswali matatu ya kujibu, na kila swali lina muda wa dakika 1 wa kujibiwa. Karibu kwa dakika 5 za kuongea na mkutano.
Makamanda peoples, no hate, no fear. Vijana, ndugu waheshimiwa viongozi wa mkutano mkuu BAVICHA Taifa, mbele yenu ni kijana mwenzenu. Kwa majina ninaitwa Mkola Abubakari Masudi, ni mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti bara. Uwezo wangu katika uongozi, nimeshika nyadhifa mbalimbali katika chama hiki. Ya kwanza ikiwa nimekuwa katibu wa baraza la vijana ngazi ya kata, lakini pia nikachaguliwa mwaka 2024 mpaka 2029 kuwa kama katibu wa jimbo. Kwa nini nimegombea ndugu zangu? 2019 mpaka 2024 nimechaguliwa kuwa katibu wa BAVICHA kwa ngazi ya kata. Lakini kuanzia 2024 mpaka 2029 nimechaguliwa kuwa katibu wa jimbo cha kichama. Kwa nini nimegombea ndugu zangu? Kwanza kabisa nina uwezo wa kuongoza vikao. Lakini jambo la pili, kama kijana ninaamini katika mabadiliko chanya. Nipo tayari muda wowote kwa kadri inavyohitajika nisimame na kukipigania chama changu, kwa sababu sasa hivi katika nchi yetu kuna mkamo mkubwa wa kisiasa unaoendelea. Kwa hiyo nipo tayari kwenda na kukisemea chama changu. Nini dira yangu kama mkinichagua kuwa makamu mwenyekiti BAVICHA Bara? Kwanza nitaenda kuwa na programu ya Youth Empowerment ambayo itakuwa na sekta tatu. Sekta ya kwanza itahusisha siasa, sekta ya pili itahusisha uchumi na sekta ya tatu itahusisha jamii. Nikija kwenye siasa, ninaenda kujenga ujasiri mbele ya vijana wote nchi nzima, tuweze tukagombee nafasi za kimamlaka, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tukachaguliwa kuwa madiwani wa bunge pamoja na rais. Makamanda Peoples. Tukija kwenye suala la uchumi, nitaandaa programu ya ujasiriamali kwa vijana wote Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani, kwa pamoja na ushirikiano wa viongozi wenzangu ambao tutachaguliwa leo kama mkitupa ridhaa. Tutaenda kwenye mabenki kuomba mikopo ili tuweze kuwezesha hawa vijana, kwa sababu nchi yetu sasa hivi ina mkwamo, vijana hatuajiriwi, kuna ukosefu wa ajira. Makamanda Peoples. Tukija kwenye swala la jamii, tuna programu yetu ambayo ni Chadema Family. Mimi nitaenda kuiboresha kuanzia msingi mpaka taifa kwa kujihusisha na mambo ya kijamii kama vile misiba. Sisi kama vijana wa chama tutashiriki kwenye jamii zetu ili kuweza kuweka mvuto na watu wengi waweze kuvutiwa kuingia katika chama chetu. Jambo la pili, sera yangu ya pili, kama mkinipa ridhaa leo kuongoza baraza hili, nitaenda kutoa hamasa kwa vijana ambao wanatokea maeneo uswahilini pamoja na vijijini, kwa sababu vijana hawa wamesahaulika katika ulimwengu wa siasa. Mkinichagua ninaenda kuwa role model wao, kwa sababu yupo mtu ambaye anawasemea na kuwapigania katika haki zao.
Peoples. Tatu, nitaenda kugusia masuala ya kuibua vipaji, kwa sababu Tanzania yetu ya sasa vijana wengi tunapenda mpira kuliko maelezo, na sisi kama vijana tunatakiwa kubuni njia nyingi za kupita na upepo huo. Kila mkoa nitahakikisha kutakuwa na timu za mpira ambazo tutashindana, na baadaye tuna uwezo wa kuonyesha vipaji vyetu vizuri, tukavutia vijana wengi kuingia na kujiunga katika chama chetu, na hapo tunaweza kupata vipaji vingi ambavyo vinaweza kutengeneza ajira kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Jambo la mwisho, na mambo mengi lakini nitaongelea mambo haya machache. Ninatamani kuona miaka 5 inayokuja BAVICHA inakuwa ni BAVICHA ambayo ni brand. Nikiwa na maana ya kwamba leo hii ndugu zangu tuna wafuasi wengi nchi nzima ambao ni vijana, lakini kwa nini mpaka leo kama baraza la vijana tunaweza tukakaa mbele hapa, tuna media kibao, maji kama hayo na rogo, tunatangaza biashara za watu? Kwa nini tuna uwezo kama vijana kuingia nao mikataba na wakatulipa kwa kuweka tu chupa letu moja, kuweka chupa lao moja pale la maji, na sisi kama baraza la vijana tukaweza kunufaika na kuingiza kipato kama baraza la vijana.
Asante. Asante, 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 asante.
Peoples! Naombeni maswali.
Nashukuru sana. Dakika 5 za kujieleza zimekamilika. Naomba tupate maswali matatu kwa uwakilishi ule ule. Naomba swali la kwanza litakuwa kutoka mwishoni kabisa kule, alafu swali la pili litakuwa kutoka pale. Asante. Upande huu utawakilishwa na mtu wa mwishoni kule, upande huu utawakilishwa na mtu yule pale anaitwa nani, amevaa nani, wote tumevaa yes. Alafu swali la tatu, aya, swali la tatu litatokea hapa mwanzoni. Naomba nimeshatoa ruling, kwa hiyo tuishi hapo sasa. Naomba swali liulizwe.
Asante, naomba kumuuliza mgombea swali, ni yapi majukumu ya makamu mwenyekiti? Asante.
Asante. Majibu tafadhali.
Asante sana kwa swali. Majukumu ya makamu mwenyekiti, kwanza ni msaidizi mkuu wa mwenyekiti. La pili, atahudhuria vikao vyovyote kwa namna ambavyo itampendeza kama mwenyekiti wake atakuwa hayupo katika maeneo hayo. Tatu, kama mwenyekiti wake atakuwa hayupo, basi ataweza kuongoza vikao vya baraza la chama taifa. Asante.
Asante. Swali la pili.
Asante. Kwa majina naitwa Daudi Mwalimu kutoka jimbo la Kalenga. Swali, unaendaje kutujengea uwezo wa kuwa majasiri ili kuwa viongozi bora?
Asante. Kwanza kabisa mimi mwenyewe hapa ni jasiri. Unapoamua kuwa rumodo wa watu au kujengea watu mafunzo fulani, kwanza wewe mwenyewe historia yako inatakiwa ikuhukumu. Pili, nitaanzisha program ndani ya chama chetu na baraza letu kwa ujumla kwa kuweza kutoa hamasa na harambee tofauti tofauti. Kama mkinichagua kuanzia kesho, kwanza nitaanza na harambee ya kuweza kuwafanikisha ndugu zetu kina soka na wengine ambao wamepotea waweze kupatikana, kwa sababu ninaamini nikishirikiana na nyie kwa pamoja, na nimeliona baraza hili la mwaka huu ni baraza ambalo la kijasiri, lina uwezo wa kufesi mambo yoyote. Kwa kushirikiana na nyie ndugu zangu, tutaweza kujenga uwezo wa vijana hawa wasitekwe tena, wakagombea nafasi za kimamlaka, kutetea na kusimamia baraza letu sehemu yoyote bila uoga wowote.
Asante, asante.
Lakini
Naomba swali la tatu na la mwisho.
Asante. Maswali mengi yameulizwa mazuri, mimi nitakuuliza swali moja. Mgombea, nini umakini wako Unatuthibitishia nini kwamba wewe sio muongo? Kwa sababu umetuambia umechaguliwa 2024 mpaka 29. Yaani ni kwa namna gani unatuthibitishia kwamba umakini wako hautakuwa sahihi katika baraza letu?
Samahani, umakini wangu hautakuwa? Rudia swali.
Naomba nani, chukua maiki. Chukua maiki. Nimesema hivi, tuulize maswali. Nafahamu tunataka technicality tupate kitu fulani. Kwa nini tusitengeneze sasa hizo technicality tukapata hicho tunachokitafuta? Asante. Maswali yalikuwa ni matatu na hilo ndio lilikuwa swali la tatu, na kimsingi alijawa swali, badala yake limetaka kumjadili mtu yeye, kitu ambacho nafikiri sio sawa kujadili tabia za mtu hapa. Naomba nani malizia kwa kuomba kura, then utaenda kuketi.
Asanteni sana. Ndugu waheshimiwa viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu BAVICHA Taifa, ndugu zangu, leo hii tumeketi hapa kwa ajili ya kutetea haki za BAVICHA wote nchi nzima.
Naomba ufanye mawili, ama wakumbushe jina lako kisha uombe kura, usiendelee kuhutubia.
Asante. Kwa majina kama nilivyotambulisha mwanzo, ninaitwa Mkora Abubakari Masudi. Ninaomba kura zenu za ndio ili niweze kuongoza baraza hili. Ninaamini na uwezo mkubwa na naweza kupeleka baraza hili mbali.
Asante.
Na msinichague kwa sababu mimi ni mwanamke, nichagueni kwa sababu ya uwezo wangu.
Asante.
Peoples!
Asante sana. Naomba Masa mnitie Necto Kitiga. Watu wameshasinzia sana. DJ amesinzia. Hawa wagombea watatuamsha tu, kama na wenyewe wanataka tusinzie. Asante Mheshimiwa, karibu kwenye podium. Una dakika 5 za kuongea na mkutano. Utaulizwa maswali matatu kama yatakuwepo, na kila swali una dakika 1 ya kulijibu. Karibu sana kwa dakika 5 za kuongea na mkutano.
Asante sana. Peoples. Peoples. Asanteni sana. Mbele yenu ni Necto Michael Kitiga, mwenyekiti wa vijana wa CHADEMA mkoa wa Iringa kwa mara ya pili, lakini vile vile mjumbe wa kamati tendaji kwa mara ya pili kwa maana ya 2019 mpaka sasa. Leo rasmi mbele yenu niko kuomba kura za kuomba ridhaa ya kuwa makamu mwenyekiti wa baraza hili bora la vijana nchini na kwa chama chetu na vyama vya upinzani nchini. Mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ambalo mimi Necto Kitiga kwa kushauriana na mwenyekiti mtakayetuletea hapa na viongozi wengine pamoja na kamati tendaji. Moja, kuwa kiunganishi kwenye mambo yote, kupanga, kuamua na kuendesha masuala yote ya baraza letu. Hicho ndicho kipaumbele changu cha kwanza. Nimekuwepo miaka 5 iliyopita, hakukuwa na hicho kitu. Kulikuwa na viongozi wamechapa kazi kwa kiasi kikubwa kwa uchache wao, lakini wengi wao walibakia kuwa kama washiriki na viongozi watazamaji. Mimi kama makamu mwenyekiti, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, tutapanga pamoja, tutaamua pamoja na kuendesha pamoja. Jambo la pili ni eneo la mafunzo. BAVICHA kama taasisi inayokuwa, BAVICHA kama vijana wa chama ambao ni viongozi watarajiwa kwenye chama pamoja na watu ambao wanatarajiwa kuwa viongozi kwenye serikali. Sisi kuna kitu kimepungua, discipline iko chini, na hiyo imetokana na kwa sababu chama chetu kinaamini katika uhuru, demokrasia, haki, usawa. Hivyo vitu sitavipuuza, lakini Lazima kuwe kuna nidhamu ili kuhakikisha chama hiki kinafikia malengo. Jambo la tatu na la mwisho, pamoja na mambo yote, tunahitaji vijana majasiri. Tunahitaji vijana ambao watajikana nafsi zao kwa kufanya kazi kwa weledi, ujasiri pamoja na umakini ili kufikia adhima ya chama hiki ya kushika dola. Mambo haya kwa miaka 5 yamefanyika kwa kiasi chake, ninao uzoefu. Nakuja sio mtu mgeni, nakuja naendeleza walipoishia kaka zangu na dada zangu. Kwa heshima kubwa na kwa ubora wa baraza hili, linahitaji mtu aina ya Nector Kitiga, jasiri, yuko tayari kujikana, mtu mbunifu, mchapakazi, mtu ambaye hataogopa chochote pale ambapo tutahitaji kukabiliana na manyang'au Chama cha Mapinduzi. Hayo na mengine mengi tutayafanya pamoja, lakini kubwa ni kuleta mamlaka kamili kwenye kamati ya utendaji na sio tu kubaki kwa viongozi wakuu. Kwa heshima kubwa, naomba nisiwachoshe, ni usiku sana. Wale wanaomfahamu Nector Kitiga hawana mashaka na mimi. Uwezo ninao, ujasiri ninao, na kwenda kutenda kwa vitendo. Mwisho, kwa umuhimu, tutafanya ziara kwa kushauriana na viongozi wenzangu kama kipaumbele. Tunafahamu baraza letu lina changamoto ya fedha pamoja na shughuli nyingine nyingi ambazo tungetamani kuzifanya kwa ubora zinashindwa kwa sababu ya kukosa vipaumbele. Sasa basi, ili kurejesha morali, ili kurejesha ubora wa baraza hili kule lilikokuwa, linahitaji watu aina ya sisi. Tuunganishe nguvu, tuwe wengi. Tunao wenye viti wa mikoa wana nguvu, tunao wenye viti wa kanda wana nguvu, tunao viongozi wa majimbo na wilaya wana nguvu. Kama haitoshi, tunao mtaji mkubwa wa vijana wasomi pamoja na makundi mbalimbali ambao wakiunganishwa nchi hii itaimba wimbo mmoja kwa kuwa na viongozi walioko mbele ambao ni majasiri na wenye vipaumbele makini. Baada ya kusema hayo, naombeni kura yenu. Asanteni sana.
Asante. Nashukuru kwa kutumia muda vizuri, ametumia dakika 4 na sekunde 26. Kwa hiyo dakika 5 hajazimaliza, ametuachia. Naomba sasa kwa upande huu utawakilishwa na mtu wa mwisho kabisa. Kwa upande hapa utatuwakilisha kaka hapa, sio kaka naye, kaka hapa wa nyuma yako huyo. Alafu kwa huku naomba tuwakilishwe na wewe hapo. Nafikiri maswali matatu yatakuwa yamekamilika, sio? Naomba swali la kwanza.
Nashukuru sana. Jina langu mimi naitwa Aaron Ishengo Makiromba, ni katibu wa Baraza la Vijana Kanda ya Victoria. Ninalo swali langu la msingi sana. Baraza la Vijana, kama we Mr. Nector Kitiga kama mwenyekiti, kama mgombea makamu mwenyekiti wa nafasi hii ya Baraza la Vijana, baraza letu limekuwa ni baraza ambalo tunaishi kwa kutoa matamko zigizaga. Yaani mtu anavyoamka tu awe katibu wa kata.
Mheshimiwa mjumbe, naomba uulize swali.
Ndio swali langu, nalijengea msingi wa kuulizwa vizuri ili lieleweke. Unakuta mwenyekiti wa kata, nani, kiongozi wa ngazi ya kata, kiongozi wa ngazi ya jimbo, kiongozi wa ngazi ya mkoa, yaani kila mtu anatoa tamko kwa jinsi anavyojisikia tu. Akiamka asubuhi, jirani ameibiwa kuku, ameita vyombo vya habari.
Mjumbe, uliza swali sasa.
Swali langu ni moja, ujapokuwa makamu mwenyekiti, swala la matamko katika chama chetu utaweza kulidhibiti vipi ili walau hata likitoka tamko liwe na mantiki ya kwamba kweli baraza limezungumza? Asante sana.
Asante. Majibu tafadhali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Katibu wa Kanda ya Victoria, rafiki yangu Aaron Kilomba. Jambo la kwanza ambalo nimelisema na nimesema tena, nimeamua kugombea nafasi hii kwa sababu ninaamini natosha na nalifahamu baraza hili. Moja, nimesema tutafanya ziara. Ziara hizi tu zimekuwa zikifanyika kwa muda mrefu, lakini ukiniuliza mimi mara ngapi wamekuja viongozi wa kitaifa Na kukuta kamati ya utendaji ya ngazi husika au kamati ya uratibu, vitu kuanzia kwenye vikao na kushuka chini, utakuta hakuna. Kwa hiyo basi, mimi Nector Kitiga nitaendesha baraza hili kitaasisi kwa kuhakikisha moja, pamoja na kuwa mwongozo wetu hautoi fursa ya makatibu wetu wa kanda na mikoa kuwa wajumbe wa kamati ya utendaji taifa.
Asante.
Tunahitaji kurekebisha eneo hilo ili tufanye kitaasisi zaidi.
Asante. Nashukuru sana Mheshimiwa mgombea. Kila swali lina dakika moja ya kulijibu, kwa na mimi ninaangalia tu muda. Swali la pili.
Asante mwenyekiti, naomba ulinde maswali tunapoiuliza, maana hatuulizi moja jumlisha moja. Majina yangu naitwa Mchungaji Fungameza. Swali langu, kutokana na mazingira yanayoendelea katika baraza la vijana, hususani ubaguzi wa kifikira na matabaka ya kielimu miongoni mwa viongozi kwa viongozi ndani ya baraza letu, je, utadhibiti vipi haya ili kulinda na kuimarisha msimamo wa chama wa no reform no election?
Asante sana. Nimesema na narudia tena, uongozi wa BAVICHA sio vijana wa kupiga mapambio. Hata kama mimi nitashinda, mtakuta stendi haki au sisimamii kile nilichokiahidi. Mnao wajibu wa kuchukua hatua. Eneo hilo kwenye chama tunashuka chini kuhakikisha tunaendesha operation maalum. Bahati mbaya sana mimi sio muumini wa matamko kama ambavyo wa kwanza aliuliza. Kwa hiyo tutatengeneza baraza la kimkakati ambalo tukizungumza kwenye maagizo yetu, Nyasa inazungumza, Kusini inazungumza, Kaskazini inazungumza, Kati wanazungumza, Unguja na Pemba wanazungumza. Bila hivyo bado tutaendelea kulia. Mimi sio sehemu ya watu watakaolia. Tunataka CCM irudi kulia kama ilivyokuwa 2011, 15 na kuendelea. Bila kuwa na vijana majasiri hatuwezi kufikia lengo. Kwa hiyo hatutakwenda huko kama hatutachukua hatua, na hatua hizo hatutazisema kwenye matangazo, tutakuja field.
Asante. Asante. Nakushukuru sana mgombea. Swali la mwisho.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa majina naitwa Baraka Michael Paulo, ni mwenyekiti wa jimbo la Simanjiro. Mimi naomba nimuulize mgombea swali moja kama ifuatavyo. Katika ajenda za uongozi uliopita walikuwa na changamoto zifuatazo, lakini changamoto kubwa ambayo imenigusa mimi moyo wangu na fikra zangu ni changamoto namba 3, kukamatwa na kupotezwa kwa vijana wa Chadema au wa nchi hii. Je, wewe kama mgombea wa wadhifa mkubwa wa kichama ndani ya baraza letu la vijana, unakuja na mpango gani au mkakati upi ambao tutakomeza hili jambo au tutalitokomeza kabisa lisiwepo ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo?
Asante sana, nashukuru sana. Ni bahati mbaya sana siku hizi kumekuwa na mitandao ya kijamii. Leo akitekwa mwanachadema, taarifa ya kwanza unaiona Twitter, Facebook na kadhalika. Baada ya hapo hamna action yoyote vijana wanachukua. Ninarudia tena, tunalirejesha baraza hili kwenye misingi yake ile 10. Wale mliosoma mwongozo mtakuta mkisoma sehemu ya 4 kuna misingi au msingi wa kuendesha BAVICHA. Tumesema lazima kuwe kuna kubuni, kuendesha na kubuni, kuamua na kuendesha masuala ya baraza. Mimi naamini kiongozi aliyeko mbele ndiye anayetoa taswira ya nini wakifanye huko chini. Kwa tutakuja kuhakikisha baraza hili linafanya kazi kitaasisi ili tufikie malengo. Vinginevyo tutaendelea kulalamika bila kufikia malengo. Niko tayari, naomba nitumeni tuifanye hii kazi pamoja na wenzangu.
Asante sana. Nafikiri maswali yameisha. Rejea kuwakumbusha jina lako, omba kura kisha uketi.
Asante sana. Ndugu wajumbe, mtakapopewa karatasi zenu leo, mtakuwa na nafasi ya kuandika historia katika mambo makuu matatu. Moja, mtakuwa mmepiga marufuku rushwa ndani ya chama, rushwa ndani ya baraza hili. Eneo hili kwa umuhimu wake, BAVICHA tunateseka kwa sababu hatuna vyanzo vya mapato, na wale waliopata fedha au wanaotutumia kufanya mambo haya ndio wanaosababisha baraza letu life.
Mheshimiwa,
Naomba nimalizie.
unahutubia.
Kwa kumalizia, vijana tunahitaji kufanya uamuzi kwa utashi. Fikiria umetoka Rukwa, maamuzi yako yanabadilikia hapa ukumbini, umesahau matatizo ya Rukwa. Tunaomba tuje hapa tufanye uamuzi sahihi kwa kulinda misingi ya baraza hili kwa heshima kubwa.
Mheshimiwa,
Asante sana Necto Kitiga kuwa makamu mwenyekiti. Naombeni kura zenu, asanteni sana.
Kuna watu ambao tumekubaliana kwamba watu wasitoke, lakini kuna watu wanasumbua kutoka pale getini. Ukweli ni kwamba ukitoka hautaruhusiwa kuingia, kwa sababu ndicho ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo utoke ukijua hilo. Asante. Naomba Masa mniitie Nice Sumari. Karibu kwenye podium. Mheshimiwa Nice Sumari, una dakika 5 za kuongea na mkutano. Utajibu maswali matatu kama yatakuwepo, na kila swali litakuwa na dakika 1 ya kulijibu. Kwa hiyo kwa kwanza, karibu dakika 5 za kuongea na mkutano.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkutano. Makamanda Peoples. Aisee vijana naomba zamana lakini mnaniangusha. Makamanda Peoples. Mbele yenu ni Naisi Sumari, ni katibu baraza la vijana jimbo la Kibamba, na leo nimefika mbele yenu kuomba ridhaa ya kuwa makamu mwenyekiti wa baraza la vijana taifa kwa upande wa Tanzania bara. Na mambo mengi ambayo yamenisukuma kuja kuomba ridhaa hii mbele yenu ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa BAVICHA taifa. Nitaanza kwa uchache kuyazungumza. Jambo la kwanza ambalo limenifanya nikathubutu ni namna ambavyo vijana tumekuwa wahanga wakubwa wa matukio ya kisiasa. Wale ambao tulishiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, vijana ambao tulishiriki kugombea na wale ambao hatukugombea lakini tulijihusisha moja kwa moja kwenye ile michakato. Tutaona ni namna gani tulienda kuumizwa. Hatukuumizwa tu kwa kupigwa, lakini pia tuliumizwa kwa sababu kuna watu walilipa gharama ya damu, lakini pia kuna watu walilipa gharama za muda wao kujitoa kwenda kupambania wananchi. Lakini badala yake sisi vijana tukawa bado hatuthaminiki. Jambo la pili ambalo limenifanya nije mbele yenu, hali yetu ya vijana miaka ya nyuma sio kama sasa. Kipindi cha nyuma vijana tulikuwa tuna nguvu kubwa, vijana tulikuwa tuna uwezo mkubwa, tukiamua jambo kama baraza la vijana, hata CCM au watu wengine wanajua ni baraza la vijana la Chadema limeamua jambo. Lakini kwa sasa, kulingana na hali ya sasa ya kisiasa ambayo tunayo, tunashindwa kufanya mambo yetu kama baraza. Lakini sio tu tunashindwa, tunao vijana ambao tulikuwa nao mwanzo, kwa sasa hatunao tena. Hatunao tena kwa sababu gani? Ya hali ya kisiasa. Tunao vijana ambao tunatamani kwenda kuwarudisha tena ndani ya baraza letu. Nimefika mbele yenu nikiwa naiomba hii ridhaa, nikiwa natambua tunazo changamoto nyingi kwenye maeneo mengi, kwa maana ya kanda zetu zote. Hayawezi kufanana, haziwezi kutumia njia moja kwenda kuyatatua, kwa sababu matatizo ya kanda ya kusini hauwezi kuyatatua sawa sawa na matatizo ya kanda ya kaskazini au kanda ya magharibi. Hivyo basi nimekuja mbele yenu kwenda kuomba ridhaa hii. Lakini pia kama ambavyo tunaona ndugu wajumbe, ushiriki wetu wa vijana hasa vijana wa kike ndani ya baraza letu umekuwa ni mdogo na kwa asilimia chache.
Kwa sasa hata tukiangalia ndani ya ukumbi huu, wajumbe asilimia kubwa ni vijana wa kiume, lakini baraza la vijana ni baraza ambalo linajengwa na vijana wa jinsia mbili, kwa maana ya jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Mpaka sasa tunao vijana wa jinsia ya kiume, lakini jinsia ya kike kwa uchache. Hivyo basi nimeenda kuomba ridhaa hii nikiwa natamani kwenda kuwarudisha vijana wa kike ndani ya baraza hili na kwenda kuongeza vijana wa kike ndani ya baraza hili, na sio tu kwenda kuwaongeza kwa maana ya kuja kujaza baraza, kwenda kuongeza vijana wa kike ambao wataenda kuchochea mapambano, vijana wa kike ambao tutawajengea uwezo ndani ya baraza tukishirikiana na viongozi wengine, lakini pia tukishirikiana na nyinyi ambao mnaishi nao, kwenda kuwajengea uwezo vijana wale wa kike ili tupate viongozi bora na usawa. Asanteni sana.
Asante. Ametumia dakika 3 na sekunde 41 kati ya dakika 5 alizopaswa azitumie. Naomba sasa nikaribishe maswali kama yapo. Kwa upande huu naona mkono mmoja utatuwakilisha. Kwa upande huu naona mkono mmoja utatuwakilisha. Kuna mtu yuko hapo. Yes, wewe mwenyewe unamwangalia pembeni yako, wewe mwenyewe utauliza swali la tatu. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mjumbe, nina swali dogo sana ningependa kukuuliza kwamba ni programu gani umeiandaa wewe kama mgombea endapo wajumbe watakupa ridhaa kuhakikisha kwamba mnaanzisha operation kushuka chini, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa wa viongozi wa baraza la vijana.
Nashukuru swali umeshauliza, nafikiri usianze kufafanua mwenyewe tena.
Mwenyekiti, naomba nitengeneze hoja.
Utakuwa unahutubia.
Hawa ni wagombea nafasi kubwa nyeti sana kwenye baraza letu.
Hatujakubaliana kwamba kwa sababu ni wagombea nafasi hizo tuwe tunahutubia.
Si hutubii mwenyekiti, natengeneza hoja yangu.
Naomba Mheshimiwa mgombea ujibu swali ambalo limeulizwa.
Asante sana ndugu yangu. Ili kuweza kushuka chini, kumekuwa na desturi na malalamiko mengi wakati tunapita kuomba kura, kuomba ridhaa, tumepatana na malalamiko kwamba viongozi tunapopewa nafasi hatushuki chini. Mimi kama mtanipa ridhaa, nitatengeneza chain ambayo itatusaidia, na nimeianza mimi kuiishi ndani ya jimbo langu nikiwa kama katibu baraza la vijana wa baraza la vijana jimbo la Kibamba. Nimeifanya hiyo nikianzia jimbo la Kibamba kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya matawi. Hivyo basi mkinipa ridhaa hii, nitahakikisha tunaanza na ngazi ya kanda kwa maana ya kanda zote, lakini baada ya kumaliza ngazi ya kanda tutashuka ngazi ya mikoa, lakini baada ya kumaliza ngazi ya mikoa hatutaishia hapo, tutarudi ngazi ya majimbo na wilaya, lakini hatutaishia hapo pia. Lazima tufike kwenye zile kata na mitaa, kwa sababu tunatambua watu hawapatikani kwenye mikoa, watu hawapatikani kwenye kanda, watu wanapatikana kwenye mitaa na kwenye kata na misingi. Hivyo basi ni lazima tushuke kule chini, na niwaahidi, mimi ni mtu wa field, Kibamba wananifahamu.
Asante. Swali la pili, naomba swali. Naomba tukimaliza maswali nitaruhusu kuhusu utaratibu.
Asante ndugu mwenyekiti, jina langu ni Magnus Simbeye, katibu kanda ya Nyasa. Swali langu kwa mgombea ni kwamba kwenye spichi yake tumesikia ameongelea masuala ya vijana kukumbwa na changamoto hususan kutekwa na kadhalika. Swali langu la msingi kwako ni mikakati gani uliyoiandaa nje na matamko ambayo yamekuwa yakitamkwa hayatusaidii? Vipaumbele vyako ni vipi vitaweza naomba uwaelezee watu ili tukupe imani nje na matamko ambayo yamekuwa hayatusaidii. Asante.
Asante sana ndugu yangu. Ni kweli tumekuwa na matamko, tumekuwa ni watu wa kuzungumza sana. Ili tukuweza kukomesha haya mambo yote, kwanza kabisa sisi kama vijana tunatakiwa tutambue ni wakati gani tunafanya nini na nini, kwa nini tunafanya hivyo. Tunakumbwa na changamoto nyingi kwa sababu wakati mwingine tunatumia miemko, wakati mwingine tunatumia fikra zetu badala ya kutulia.
Mimi nimekuja na mkakati kwa maana ya kwamba nitahakikisha vijana wetu ambao tunahitaji kufanya siasa tuwe na utaratibu ambao utakuwa ni rafiki na salama kwetu. Nikiwa namaanisha sio tu kijana unatoka Serengeti unataka kwenda kufanya mkutano bila kufata utaratibu, bila kuwasiliana na vyombo husika au kuwasiliana viongozi wa eneo husika na kujua utaratibu ukoje. Vijana tumekuwa tunafanya mambo pasipo kufata utaratibu, wakati mwingine anatuumiza, lakini japokuwa kuna wakati tunafata utaratibu lakini tunaumizwa kwa sababu sisi ni chama cha upinzani na ni vijana ambao tumeamua kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine.
Asante. Naomba swali la tatu na la mwisho.
Kwa majina naitwa Edward Malekela. Napenda kumuuliza swali moja ndugu mgombea, ikiwa kama tutampa ridhaa ya nafasi aliyoomba, kwa maana atakuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Sasa kuna changamoto ambazo hizi amezielezea mwenyewe hapa, na baraza hili la vijana halijaanza leo, limeanza muda mrefu. Kwa hiyo walikuwepo watu wenye nafasi kama yake anayeomba yeye, walikuwepo kwenye baraza hili, kwenye ambao wanawakilisha baraza hili, lakini walishindwa kuzitetea hoja hizi, na pengine kwa kuhofia labda pengine wale viongozi ambao wapo nao. Sasa yeye kama yeye anatuambia atatumia mbinu gani za kuwashawishi viongozi wenzake wa kamati kuu ambao ili kuweza kutekeleza hoja hizi ambazo zimekuwa kilio kwenye baraza hili kwa muda wa miaka mingi. Asante.
Asante sana. Nikujibu moja kwa moja, naamini ndugu zangu walionitangulia kwa maana ya warisi au viongozi walioshika nafasi kama ya kwangu, siamini kwamba walikuwa hawayafikishi. Naamini wanaweza kuwa walikuwa wanayafikisha, lakini ni namna ya ufikishaji, lakini pia ni namna ambavyo utalichukulia jambo kwa uzito. Mimi binafsi ninatambua makamu mwenyekiti au mwenyekiti ana dhamana ya kulisemea baraza la vijana. Hivyo basi kama kutakuwa na ajenda yoyote ambayo itatoka kwenu, mimi nitaichukua na nitaenda kuisemea ndani ya kamati tendaji na majibu nitayarudisha kwenu, kama itakuwa imekubaliwa au imekataliwa. Na kama itakuwa imekataliwa au imekubaliwa, tutarudi na tujue tunaiwekaje sawa. Asante sana.
Asante. Hitimisha sasa kwa kuomba kura, kumbusha jina lako then omba kura uketi.
Asante sana mwenyekiti. Kwa kuhitimisha, ninaitwa Nice Sumari. Nimeomba nafasi ya makamu mwenyekiti BAVICHA Bara. Ninaomba ridhaa ya kulitumikia baraza hili kwa msimu huu. Lakini pia ninawaahidi ndugu wajumbe, endapo mtanipa ridhaa hii hamtajuta kunipa ridhaa hii. Asante sana.
Asante. Unaweza ukaketi hapo. Kuhusu utaratibu. Naomba mpe mic.
Mwenyekiti, huu ni uchaguzi wa viongozi wa kitaifa. Watu wanapoenda kuuliza maswali waache watengeneze swali kwa mgombea. Kuwezi ukamuuliza mgombea swali la ndio au hapana. Hapa hatuendi kucheza karata ya darasa la pili. Tunaenda kumpata kiongozi wa ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo kiongozi wa ngazi ya kitaifa inatakiwa aulize swali lenye mzunguko ili tumuone anaingia au anatoka. Sasa mtakapokuwa mnamuuliza swali la ndio au hapana, hapa tuko chekechea mheshimiwa mwenyekiti. Lazima watu waulizwe maswali magumu.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mlipaswa mwe mlipendekeza kabla ili mimi nisimamie kwamba hawa wanaogombea nafasi za kitaifa kwa maana ya uongozi mkuu wawe na hiyo exception. Hatukubaliana hivyo na ndio maana ninasimamia utaratibu huo. Asante. Naomba hamasa, naomba mniitie Mheshimiwa Vitus Nkuna. Ni taarifa au ni mpe mic. Sasa ni saa 12 kasoro dakika 19.
Mheshimiwa, naomba mwongozo kutoka meza kuu hapo.
Naam.
Sisi ni wanadamu na tunayoyazungumza hapa si Korani wala sio Biblia kwamba hayawezi yakabadilika.
Ndio.
Tunapojadili viongozi hawa Licha ya uchovu tuliopo nao, wakati mwingine ni namna tu ya ukosefu wa utaratibu mzuri, lakini kama tungelikuwa tunaenda kwa uzuri na kutambua nafasi hizi kwa kila mmoja na uzito wake, at least hao watu wangelikuwa wanaanza kuongea na sisi akili yetu ikiwa freshi. Sasa hivi watu tumechoka akili. Hata ukitaka kujenga swali wenzako ndo wanakupinga hata kabla hujauliza swali. Hawa wanaenda kupatikana na kuwa viongozi ambao wanakuja kuwa mizigo baadaye. Tunapohitaji kuwauliza, hebu tupe nafasi kidogo. Hata kama mwanzoni hatukuweka utaratibu.
Asante. Nashukuru
Ninaomba nimalizie. Na hii inaonyesha umechoka mwenyekiti.
hapana kaka, kama nimekuelewa. Nimekuelewa. Na naomba tuendelee. Lakini lazima mkumbuke kwamba mimi kazi yangu hapa ni kusimamia kile ambacho tumekubaliana, sio? Kitu ambacho hatujakubaliana siwezi kukifanya. Siwezi kubadilika kabla hatujapanga kubadilika. Sasa unapoiwasilisha hoja, si mpaka tuijadili tukubaliane wote? Si umeitoa wewe? Yes. Sasa usubiri niseme nimeipokea, then nione kama kuna haja ya kurejesha huku tuilete au namna gani. Lakini so far ni kwamba hatuwezi kubadilikia hapa wakati kuna wengine wa nafasi hiyo hiyo wameshamaliza kwa utaratibu huo. Kwa hiyo ama tumalize nafasi hii nyingine ndio leteni utaratibu mpya. Nashukuru sana mheshimiwa, tafadhali sana naomba ushushe mikono mkamanda. Na naheshimu sana kwamba unaweza kuwa na wazo zuri, lakini naomba ushushe mikono. Mheshimiwa Vitus Nkuna, una dakika 5 za kuongea na mkutano. Utapaswa kujibu maswali matatu kama yatakuwepo baada ya hiyo dakika 5. Kila swali litakuwa na dakika 1 ya kulijibu. Karibu sana mheshimiwa kwa dakika 5 za kwanza.
Asante. Makamanda Peoples. Mimi kwa majina naitwa Vitus Nkuna. Nimegombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Bara. Niko mbele yenu kunadi vitu gani au ni mkataba gani tunawekeana mimi na ninyi leo hii ndani ya ukumbi huu endapo mtachagua kuwa mimi makamu mwenyekiti. Jambo la kwanza, pamoja na majukumu ya makamu mwenyekiti yaliyoainishwa kwenye katiba na kwenye mwongozo wa chama 55, lakini pia kuna mambo ya msingi ya kulifanyia baraza hili. Moja ya kitu ambacho naenda kukifanyia baraza hili ni kuimarisha organization ya baraza la vijana wa Chadema. Ukiangalia baraza letu kuanzia ngazi ya taifa huko hakuna shida, watu wapo wanafikika, ngazi ya mikoa wapo wanaonekana, na kwenye vikao tunawaona. Tatizo la baraza letu kubwa na organization yetu ya baraza inakoanza kuharibikia ni kuanzia ngazi ya jimbo na wilaya, kata, misingi na matawi chini. Kwa mimi jukumu langu la kwanza kuhakikisha kwamba tunakuwa na BAVICHA hai, tunaenda kuhakikisha majimbo na wilaya, majimbo yanakuwa na kamati tendaji zinazofanya kazi, zinakuwa na viongozi wanaoshuka kwenda kwenye kata kuwatembelea vijana, kusajili vijana, kueneza sera za vijana, ili vijana waweze kutuunga mkono na tuweze kuwa na uungwaji mkubwa sana wa vijana katika jamii. Lakini jambo la pili, tumekuwa Chadema, tumefika hapa ni kwa sababu tulipata uungwaji mkono na ni sababu kubwa ya sisi kuwa tunaipush Chaso. Lakini kwa sasa Chaso imekufa. Maeneo ambayo tunaamini kwamba ni education center kama Dar es Salaam, Iringa, Arusha, Mbeya, Mwanza, leo inaoisha miaka miwili huoni wanachuo wanaomaliza kwenda mitaani wa Chadema wanaomaliza chuo kwenda mitaani. Imekuwa ni kasumba kubwa na ambayo inatuharibia na ioneshi kesho yetu. Kwa mimi naenda kufufua Chaso na irudisha Chaso kuwa Chaso ya enzi hizo. Lakini lazima hawa watu tunavyowatafutia watu huko kwenye chini ambako itaondoka na wenye viti wa mikoa, wenye viti wa kanda, wenye viti wa majimbo na kamati tendaji zao kushuka kwenye kata na misingi kuwatafuta vijana, lazima hawa vijana, makatibu wa majimbo, wenye viti wa majimbo na wenye viti wa wilaya na makatibu wao wapate mafunzo ya uongozi, ni namna gani unaweza ukakaa au ukameneji watu kwenye taasisi mkafanya kazi kwa pamoja na kwa mafanikio. Lakini pia kwa sababu nitakuwa ni kiunganishi, nitaenda nitashauriana na viongozi wenzangu, tutaenda hata Zanzibar, ambacho lazima tukubali kwamba upande wa Zanzibar Chadema au BAVICHA haijawa imara sana. Lazima viongozi wa KT nitakaokuwa nao, lazima viongozi wa maeneo yote, lazima tufanye shift, tutoke Tanganyika twende Zanzibar tukajenge chama. Wazanzibari waje huku bara wakajenge chama, wapate experience. Tunahitaji BAVICHA itakayokuwa inafanya mikutano ya BAVICHA, vijana wapate experience ya kuongea jukwaani, vijana wajue kwamba jamii inawasikiliza wanachokiongea, vijana waweze kujua kwamba ni nini jamii inakitaka kutoka chini kabisa. Kwa tunaenda kufanya mikutano ya hadhara ya vijana. Sisi hatutokuwa sitaongoza baraza ambalo litakuwa linaenda kudandia mikutano ya wenye viti wa chama wa taifa na mambo mengine. Lazima tuwe na muda vijana wanaweza kukaa jukwaani dakika 30 ukaelezea sera zikaeleweka na zikasikika. Lakini pia kuna masuala ya kutekana. Imekuwa wahanga wakubwa wa kutekana ndani ya nchi hii ni sisi BAVICHA. Lazima tukubali kwamba tusipokomesha hili swala, watekwaji hapa KT nzima mtakuja kuisha na mkutano mkuu. Lazima twende tukainganishe nguvu zetu, lazima twende tukaimarishe chama, lazima twende tuimarishe taasisi yetu, tukomeshe swala la utekaji. Hii itafanyika tukiwa na nguvu ya BAVICHA, kwa sababu BAVICHA ndo unit pekee ndani ya chama inafanya kazi za chama zaidi ya 80% za chama zinafanywa na BAVICHA. Lazima twende tufanye kazi ya kulinda uhai wetu, ya kulinda vijana wetu, ya kulinda utaifa wetu kwa kuimarisha baraza la vijana na kukataa. Inabidi serikali ya CCM itakakokuwa iogope namna ya kumpoteza mtu na kutoa uhai, na hiyo kazi iko mikononi mwetu.
Asante.
Ndugu vijana.
Asante Mheshimiwa mgombea. Mmetumia dakika 5 vizuri. Umepitiliza sekunde 10 kwa sababu ninagonga haujanisikia. Naomba sasa uwe tayari kuyapokea maswali. Upande huu naomba utawakilishwa na mtu wa kwanza. Alafu hapa utawakilishwa na mtu wa mwisho kabisa, mwishoni kabisa. Alafu huku naomba utawakilishwa na ndugu yangu hapa. Maswali matatu yatakuwa yamekamilika. Tungekuwa tuna maswali zaidi ya hayo matatu, tungeweza kumpa kila mtu. Karibu kwa swali.
Asante. Naitwa Chacha, mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Pwani. Kaka Vitus,
Naam, kamanda.
umesema baraza linafanya kazi 80% za chama. Naomba uniambie ni kipimo gani umetumia kujua baraza linafanya kazi 80% za chama. Asante.
Kipimo ni kipimo rahisi sana. Humu nikiangalia watu wengi tumekutana kwenye operation za kujenga chama kuanzia Chadema ni msingi mwaka 2018 mpaka ilivyokuja kuwa Chadema Digital. Watu asilimia zaidi ya 95 au kama sio 100 walikuwa vijana, walienda front maeneo mbalimbali kujenga chama, kutafuta wanachama na kuwasajili kwenye mfumo wa chama. Hiyo ni kipimo tosha cha kuonesha vijana ndio tunaofanya kazi za chama.
Swali la pili.
Asante sana ndugu mgombea. Kwa majina naitwa Nabashihi Saidi Kuleka.
Hapana, hapana, na samani kabla hujaendelea. Si kuruhusu wewe, niliruhusu mtu wa mwisho, nafikiri koramu hii hapa. Mtu wa mwisho yule pale, huyu hapa, huyu hapa. Nafikiri amevaa sijui koti jeusi sijui. Naam. Ndiye ambaye alikuwa ameruhusiwa.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi nyingine tena. Naomba kumuuliza mheshimiwa swali lifuatalo. Utahakikisha vipi kuwa rasilimali zilizotengwa kwa maendeleo ya vijana zitatumiwa kwa ufanisi na kwa faida ya vijana wote bila ya ubaguzi?
Asante sana kwa swali zuri ambalo lilikuwa linanirejesha kwenye pointi yangu ya baraza letu kuwa na rasilimali. Lakini niseme cha kwanza, Miongoni mwa vitu ambavyo inabidi tuviweke kwenye baraza letu ni pamoja na uwazi, ni pamoja na transparency ya matumizi ya fedha hata ndogo ya baraza letu. Lakini niongezee kitu kimoja. Sisi nikiona hili baraza naiona fursa ya pesa, naiona hela ndani ya BAVICHA. Ni swala la sisi kuorganize, tukawa na commanding chain moja, tukatafuta kidogo kidogo kuhakikisha baraza hili sinakuwa tone, sio baraza maskini. Nitahakikisha tunaimarisha baraza hili, tunakuwa na mapato ambayo yanatoka kwa wanachama wa baraza. Nitafanya ubunifu wa kimtandao kuhakikisha kwamba tunakusanya fedha ambazo zitasaidia kujenga baraza letu kokote, na kuhakikisha kwamba fedha hizo zitakuwa na uwazi na uhakiki wa muda wote, na mtakuwa mnapata ripoti kadri ya itakavyowezekana.
Asante. Naomba swali la tatu na la mwisho.
Alfred Matofali. Swali langu kwa mgombea, tuna miaka 12 tukiwa tunatokea mkoa wa Rukwa, na sasa hivi mkoa ule ulikuwa umebakia nyuma sana kwenye mabadiliko, na sasa hivi ule mkoa umekuwa chachu kubwa, lakini mmekuwa na kasumba, mkigombea mkipita hamji kufanya mikutano wala kujenga chama katika mkoa wetu. Je, ukipita na ukawa mgombea nani kiongozi, unatuhakikishia vipi kuja kufanya siasa katika mkoa wetu tuliobakia? Ndio maana Nyasa sasa tunabakia kila dakika.
Asante sana, swali zuri. Moja ni kutoa wasiwasi kwamba hiyo kazi sitoifanya Rukwa tu. Hii itakuwa ni kazi ya kitume ambayo nitaifanya na viongozi wenzangu wa ngazi zote kwa kuheshimiana, kuanzia mikoa yote ya Tanganyika na mikoa yote na maeneo yote ya Zanzibar. Ni wajibu wetu kama vijana kwenda kila maeneo kufanya kazi, kufanya mikutano ya hadhara, kuhamasisha vijana wajiunge Chadema. Chadema tunahitaji wafanyabiashara vijana, Chadema tunahitaji wanafunzi, Chadema tunahitaji mpaka machizi, Chadema tunataka bodaboda. Wote hawa tunawahitaji ndani ya Chadema na tunawahitaji ndani ya baraza, ili tuweze kuwa na baraza imara na hatimaye tuweze kuwa na chama bora ambacho kinaweza kashika dola na kiwa kinaungwa mkono na watu. Ndugu zangu,
Asante sana. Na nafikiri hitimisha sasa kwa kuwakumbusha na kuwarejea jina lako na uombe kura, then utakuwa huru kuketi.
kama nilivyoanza hapo awali, majina yangu ninaitwa Vitus Nkuna. Nimeelezea baadhi ya vitu ambavyo nitaenda kuvifanya na nitahakikisha ninavisimamia, na vingine nitakavyovitoa kwenu kadri tutakavyokuwa tunawasiliana, kuonana katika hizi shughuli za ushirikishwaji wa uongozi. Ndugu zangu waheshimiwa viongozi, nichukue muda huu, nafasi hii, ninaomba mnichague kuwa makamu mwenyekiti wa BAVICHA Bara kwa kura nyingi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Kuna watu hawapati fursa ya kusikiliza wagombea wanasema nini. DJ kama atakuwa sio sehemu ya hawa ambao hawapati fursa, wakati tunamleta Abdal Rashid Haj, anaweza akatusaidia kuwaamsha waliokuwa wamesinzia, kama yeye hajasinzia, lakini ila kama amesinzia, hamasa naomba mtuletee Abdalla Rashid Haj. Huyu sasa ni anagombea nafasi ya makamu, lakini kwa upande wa Zanzibar. Upande wa bara tumekwisha kamilisha. Kwa hiyo upande wa Zanzibar tumsikie, na bahati njema au bahati mbaya sijui ni kwamba yuko peke yake. Kwa hiyo tutamsikiliza yeye peke yake, then tutaka na utaratibu wa kula nafikiri tutafanya hivyo hivyo kwamba tutaenda zote kwa mara moja. Mheshimiwa Abdalla Rashid Haj, karibu kwenye podium. Una dakika 5 za kuongea na mkutano. Utakuwa na maswali matatu ya kujibu kama yatakuwepo, na kila swali utalijibu kwa dakika 1. Kwa hiyo kwa sasa nakukaribisha kwa sehemu ya kwanza, sehemu ya dakika 5. Karibu sana.
Makamanda Peoples,
Vijana! Mbona mnaangusha hivi jamani? Vijana! Kwa jina naitwa Abdalla Rashidi Haji kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Ni mwenyekiti wa BAVICHA jimbo la Kiwani. Sina uzoefu sana kwenye masuala ya elimu kama wenzangu wanavyosema, ila nimepitia nafasi ndogo ndogo za uongozi tokea shule ya msingi hadi sekondari. Pia nimekuwa kiongozi kwenye jamii yangu na ni mgeni kwenye chama, lakini niingia mwaka 2018. Mwaka huo huo niloingia nilipata nafasi ya katibu wa tawi kwa upande wa vijana. Lakini mwaka wa pili yake unafuata nikawa nafasi ya katibu wa mwenyekiti wa wadi kwa upande wa vijana. Lakini mwaka 2020 sasa nikachukua nguvu ya tofauti vijana kama vijana kuliko vijana wengine, nikagombea nafasi ya udiwani kwa jimbo langu mie, ambacho kitu hicho kilikuwa kikubwa sana kwa jimbo langu mie. Hata vijana niloshirikiana nao kwa swala hilo walikuwa ni vijana ambao vipi muda wote wanakimbia kimbia. Ndugu wajumbe, niwaambie mwaka huu nategemea tukijaliwa nichukue fomu ya kugombea ubunge ama uwakilishi. Na ukizingatia sasa jimbo langu ni jimbo sugu sana, kwa sababu naenda kupinzana na makamu wa pili ya rais, sawa, ambalo ni jimbo gumu sana. Mwaka 2020 mawakala wetu wote hawakupua fomu ya kutia sign. Sawa. Ukitaka fomu ingia kwenye gari, fuata huko. Sawa. Lakini iliweza kupambana hadi ikafikia hatua hiyo hapo. Kilichotushinda si CCM ni nini? Ni dola peke yake. Sawa, eh? Vijana, naomba kura zenu za ndio. Niwaambie vijana hapa kwenye ngazi hii ya uongozi watakaotuweka ni nyinyi. Sawa. Kitachokuwa kwa huku cha thamani yoyote basi tumekichuma wote. Ikitokezea safari yoyote au mafunzo yoyote, viongozi wakienda mara moja, mara ya pili mnachukuliwa nyinyi sasa. Haitowezekana kwamba viongozi eti kila siku wasikie kana nchi hii, kana nchi hii. Kama ni elimu sote tunaitaka. Ndio jamani viongozi. Lakini vile vile hata chama kinasisitiza kwamba vijana tushawishi vijana tuingize kwenye chama. Lakini kijana huyo huyo ushamuingiza kwenye chama, kadi pa kuipatia hana. Kuna baadhi ya kanda huko hata mifumo au mashine ya kutoa zile kadi hazipo. Sawa, eh? Vile vile chama chetu bado hakina pesa ya hivyo, lakini vyanzo vipo. Tunasikia kuna wadau, kuna miradi tunaweza kufanya hapa. Ndio jamani. Lakini nasema hivi, tukifanya miradi, mimi mwenyewe binafsi ni mdau wa masuala hayo, kwa sababu ni mwezi wa 8 nakamilisha kuwa na nafasi ya master trainer kwa Tanzania hii kupitia taasisi ya TAHA ambayo ipo, kupitia taasisi ya AHA ipo Ujerumani. Sawa. Kwa hiyo nitashirikiana na viongozi wenzangu kwa ajili ya kuanzisha miradi kwa vijana, kwa baraza la vijana, ili iwe ni chanzo cha fedha kwenye baraza letu. Sawa. Jengine, vijana wamkuta mtu kijana ama mwanachama wa Chadema, lakini hata fulana ya Chadema haimiliki. Sawa. Na sio fulana tu, hajui katiba, hajui sheria, hajui chochote. Chadema huyo. Kwenye uongozi wetu sie tukijaliwa, nitashirikiana na viongozi wenzangu watakaochaguliwa hapa kwa swala hili. Tuandae mikakati, tupange, tuandae mradi, nini tutafanya, kama kwa chama twakopa au tutafanya vyovyote vile, tuhakikisha swala hili linaondoka. Jamani, sina mengi sana ya kusema, naomba kura zenu za ndio.
Asante. Asante, asante. Swali hapo tutawakilishwa na nani Azim, alafu hapa tutawakilishwa na pale nyuma Kwa sababu upo karibu au unataka kusemaje? Tutawakilishwa na hapa, yatakuwa maswali matatu yamekamilika. Naomba swali la kwanza.
Asante. Mimi naitwa Azim, ni mjumbe wa kamati tendaji nawakilisha mkoa wa Lindi. Sasa swali langu kwako mgombea, miongoni mwa sehemu ngumu kabisa kisiasa hususan kwa taasisi yetu ya Chadema ni Zanzibar. Sasa hatujasikia ni kwa namna gani wewe utahakikisha Chadema inakwenda kuwa ni chama cha kwanza kwa upinzani kule Zanzibar kupitia hiyo nafasi ambayo tutakuchagua leo. Tunaomba utuambie hilo.
Ndugu wajumbe, nihakikishe hilo, Zanzibar nzima hakuna kijana kama mimi alotokea kugombania nafasi ya ubunge ama uwakilishi, tena hususan kwa jimbo ambalo yupo makamu wa rais na ile nafasi yeye anaitaka, kwa sababu siku zote mtu akiwa na tonge kumpokonya mdomoni ni shida. We makamu wa rais, nafasi ile anaitaka, lakini kijana asubutu kuigombania nafasi ile. Jiulize hapo pana jambo. Sawa eh?
Asante. Swali la hapana, sio huyo aliyekuwa amepewa, ni hapa, ni mtu yes.
Asante sana. Bila kupoteza muda, jina langu ni Aaron Kiromba, katibu BAVICHA Kanda Victoria. Swali langu ni moja tu. Pamekuwa na changamoto kati ya nyinyi wanachama wa chama chetu hiki Chadema mnaotokea Zanzibar na kwetu sisi, ile mwingiliano unakuwa ni mdogo sana. Sasa wewe kama makamu unatuhakikishiaje kwamba ipo siku at least tuone hata watu 10 20 mmefunga safari kutoka Zanzibar mmekuja kwetu kama Kagera, kama Mara, walau hata kidogo tuwachangamshe. Mmepoa kidogo ndugu zangu, tuwachangamshe kidogo, mkaliamshe huko. Asanteni sana.
Asante. Jambo la kwanza kwa upande wangu mie nililolifikiria sio kutoka Zanzibar kuja huko. Palikuwa na baraza la vijana na uongozi upo, lakini makongamano yote yanayofanyika utasikia huko. Kwa awamu hii sasa nitashirikiana na viongozi wenzangu, kama ni mkutano ama kama ni kongamano la mwanzo lifanyikane Zanzibar.
Asante. Swali la tatu na la mwisho.
Asante. Kwa majina yangu naitwa David Komba, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Ruvuma. Swali langu mgombea, ikiwa tutakupa ridhaa, tutakuchagua, Zanzibar ni kati ya maeneo ambayo tunapata shida sana wanachadema. Sehemu zote ni kama ni watu watatu, tunakuwa kama watu watatu hivi. Kama wewe kijana mwenzetu, tunataka tuhakikishie hapa, baada ya kukuchagua tutaanza kuona mabadiliko Zanzibar.
Rejea swali mara moja.
Hebu rejea swali, anasema hajalipata sawa sawa.
Unaomba nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar, kama kijana mwenzetu kwa upande wa Zanzibar. Zanzibar ni kati ya maeneo ambayo Chadema tunapata shida sana. Yaani tunaingia kwa shida sana. Kama kijana mwenzetu, unatuhakikishia nini baada ya leo kukupa nafasi Zanzibar, Chadema itaanza kuonekana?
Asante. Jambo la mwanzo nilosema kwamba viongozi wa huku, kama ni mwenyekiti, katibu, tutapanga tuanze kule, kwa sababu vijana wa kule wanaona kwamba hichi chama kimewatelekeza hawa, wapo tu wanaburutwa basi. Lakini wakiona viongozi wa huku wametoka wamekuja kule, sasa watajua kweli hapo pana uhai wa chama. Sawa eh? Hivyo basi itakuwa ni rahisi sana vijana kujiunga kwenye chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo.
Asante sana. Nafikiri maswali yameisha na hitimisha kurejea, wakumbushe jina lako, halafu omba kura tuingie kwenye kupiga kura sasa.
Jamani, jina langu naitwa Abdalla Rashidi Haji. Naomba kura za ndio jamani, kunisupport kwenye hili. Asante sana.
Asante sana. Tuna ballot paper ambazo angalau zina utofauti na zile za mwanzo. Ikumbukwe kwamba tuna moja bara, lakini tunapiga pia kura kwa mtu na bahati nzuri yuko yeye mwenyewe, kwa hiyo anakula ya ndio au pana kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa kuokoa muda tutaenda vile vile, utachukua karatasi mbili kwa maana kumchagua makamu bara Halafu na karatasi nyingine kumpigia kura ya ndio au hapana Mheshimiwa Abdalla. Uzuri ballot paper hizi sasa zina jina la mgombea, zina jinsia, zina picha ya mgombea, halafu mbele ya hiyo picha ya mgombea ndio kuna sehemu ya kuweka alama ya vema. Kwa hiyo hili limekaa vizuri sana. Mheshimiwa, nafikiri tunaweza tuendelee na zoezi la kura. Wa bara au hapa, nafikiri wote wamekaa hapa.